Mimi nadhani ni kitu ambacho kilikuwa kinatarajiwa, maanake ukija kaangalia mwalimu Robertinho ni muda mrefu alikuwa anazungumzwa vibaya yani. Sasa nadhani na hii mechi ilivyotokea goli 5 ndio sasa imeshapatikana sababu ya moja kwa moja kumuondoa, lakini mimi kwangu, kwa upande wangu, sidhani kama ni muda muafaka ilikuwa wa kumuondoa mwalimu Robertinho, na kama unataka kumuondoa mwalimu Robertinho sasa ifikie muda basi wa nani tu wazawa yani. Sasa hivi wawaamini wazawa yani. Kama vipi, nadhani timu walikuwa wanatakiwa sasa hivi wampe labda kakaangu Juma Mgunda na Selemani Matola, wanaweza wakawatengenezea timu yao, baadaye wakaja wakafanya usajili mzuri, wakatafuta quality ya wachezaji nzuri. Lakini sasa hivi huwezi ukasema umuondoe Robertinho alafu baadaye ulete tena mwalimu tena mwingine wa kigeni. Mambo yanaweza yakaja nikawa ni yale yale. Timu inaweza ikasurvive katika mechi mbili tatu ikacheza vizuri, lakini baadaye mambo yakarudi kuwa yale yale. Nadhani hiki kilikuwa sio kipindi mwafaka cha kumuondoa mwalimu. Ilikuwa inatakiwa wawe na subira, wasubiri mpaka labda msimu ujao au baada ya dirisha dogo, pale ndio labda wangeangalia sasa wafanye mabadiliko.
Unadhani ni bado sana kuwaamini makocha wazawa katika vilabu hivi viwili vya Simba na Yanga? Miaka ya nyuma nyewe mnacheza wazawa wakiwafundisha.
Nadhani kitu kikubwa ujue viongozi wetu wa Kitanzania hawatuheshimu makocha wengi wa kizawa yani. Na hii kuna muda itafikia tutalizungumza na tutaliweka wazi na kwa nini labda wanakuwa watuheshimu. Lakini nadhani wakati mwingine makocha wa kizawa wana uwezo wa kufanya kazi ikaonekana, lakini kuna muda viongozi wanajua kwamba labda timu inakuwa inaishinda si kwa ajili ya mwalimu. Sasa ndio maana inafikia muda wanakuwa waheshimu walimu wa kizawa, lakini na uhakika kabisa walimu wa kizawa kama wanapata nyenzo zote, wanapata stahiki zote, wanapata kila kitu wanachostahili, wana uwezo wa kufanya kazi na timu ikapata matokeo. Tumeona kwa kakaangu Juma Mgunda, nadhani kuna muda alikabidhiwa timu ya Simba na ikawa ina perform vizuri yani. Lakini sasa kilichotokea pale sijui ni kitu gani yani. Ndio hivyo yani, viongozi wetu wakati naweza nikasema kwa walimu sisi wa kizawa wanakuwa watupi heshima yetu tunaostahili yani.
Mmekuwa na hamna mfululizo wa kutoka kwenda nje ya mipaka ya Tanzania kwenda kuvinoa vilabu mbalimbali. Labda hiyo inaweza ikawa ni moja ya sababu mkaonekana labda uwezo wenu wa kufundisha ni mdogo, na ndio maana wanachukua wachezaji makocha wa kigeni.
Hapana, ujue kwanza kilichokuwa inatakiwa watusapoti sisi, kuanzia viongozi wetu, chama cha mpira, ilikuwa inatakiwa kwanza watusapoti makocha wa kizawa. Tukishapewa sapoti na tukishapewa nyenzo za kujiamini na uwezo, na unaamini kabisa tuna uwezo wa kwenda kufanya kazi ya nje ya nchi, lakini kama nyumbani kwako uaminiwi, hiyo kazi nje utaenda kufanya kipindi gani? Yani natakiwa kwanza uanze kuaminiwa hapa nyumbani, kazi ionekane, zeni baadaye utaenda kufanya kazi nje. Lakini sasa sisi viongozi wetu hatupati sapoti, hatuaminiwi. Sasa wakati mwingine inakuwa ni ngumu kwenda kufanya kazi nje.